Hallelujah.
Maisha ni ya rohoni. Kuna mtu maisha yake yaliharibikiwa mara baada ya kukutana na mtu. Ndio maana anasema kila siku kuwa makini na watu. Usikutane na mtu usiyemjua ghafla ukaanza kumpa nafasi ya karibu kwenye maisha yako. Anaweza akayadhuru maisha yako. Na nielewa eh? Kuna viumbe si watu lakini vinaonekana kama watu. Amen, amen. Siku moja nilitoa ushuhuda hapa wa kweli kabisa. Nikaeleza kwa habari ya siku moja nilikuwa nimetoka, nilikuwa nasali kanisa fulani hivi. Sasa nilikuwa nimefunga kama siku tatu za kufunga, zilikuwa kavu. Wakati nimeweza kufunga nikaenda kwenye mgahawa. Nilipoenda kwenye mgahawa nimesema ngoja nikafungulie. Naingia pale ndani ya mgahawa nikakuta watu wamekaa. Dada mmoja akaingia ndani ya mgahawa. Alipoingia ndani ya ule mgahawa akanifuata mimi pembeni yangu, akanambia, kaka unanichanganya. Sana jiuliza, dada namchanganyia wapi? Labda nimekuwa handsome sana. Anasema kaka unanichanganya. Nikamwambia kivipi? Akasema yani unanivuruga. Nikamwambia hao wengine hawakuchanganyi? Akasema peke yako humu ndani unanivuruga kichwa changu. Na kabadilika uso, anasema unanivuruga. Nikajua hapa Roho Mtakatifu akaniambia umekutana na jini limevaa mwili. Kwa hiyo ulipo uwepo wako unalitesa. Nikasema, nikamwambia Roho Mtakatifu, sasa huyu nikishughulika naye humu itakuwa purupushani humu. Watu wanakunywa chai za moto humu. Mimi nikampuuza, nikaachana naye. Nikamwambia haya bwana. Mimi nikala. Nikaenda nikaondoka zangu. Nikagundua kuna viumbe vya rohoni vinahama rohoni vinaingia mwilini kuyaathiri maisha ya wanadamu ya kawaida ya mwilini. Siku nyingine nimepanda daladala, nimetoka kanisani kwenye lile kanisa nilokuwa nasali. Nimepanda daladala ya Kawe Mbezi. Kwa nimetoka maeneo ya Kibo naelekea Kawe nilipokuwa naishi kipindi kile. Gari imeshona namna hii. Tumeshikilia chuma, watu wamejaa ndani. Katikati ya safari dada mmoja anapenya katikati ya watu, anapisha huyu, anapiga vikumbo huyu, ananifuata. Akanikaribia karibu. Dada ana sura ngumu. Ngoja, unafikiri kwamba baba tulia, sijamaliza. Dada akanisogelea akaniambia, aliponisogelea akaniambia, unafaa sana wewe. Kulikoni? Akaniambia unatufaa kwenye ufalme wetu. Unatufaa sana. Yaani wewe ukimuoa malkia wetu, panakuwa pamoto huko. Yaani anazungumzia kuzimu. Nikaona kuna kaka mwingine amekaa, nikamwambia huyu kaka aliyekaa hapa, akasema hilo kopo kitu wewe kaka. So hili ni jini limehama kwenye ujini wake, limevaa mwili, linatimiza mapenzi ya shetani. Kwa kuna na maisha ya watu ambayo yanaathiriwa na viumbe vya rohoni. Wewe unafikiri umekutana na mtu ambaye ni partner kwenye biashara, kumbe umekutana na jini. Umekutana na kavulana kanakwambia kanakupenda, kakaka kanakupenda, siku ya pili wewe chwa ghetto. Ndugu yangu, ni jini lile limevaa mwili, limetumwa liharibu maisha yako.